Bwana Yesu asifiwe. Daniel's answer
Danieli maombi yake
was bound by the devil.
ilikuwa imefungwa na Ibilisi.
The first day he said,
Siku ya kwamba kwanza aliposema, "Ee Mungu, nipe ufahamu kuhusu hili jambo."
"Oh God, may you give me the knowledge about this." God already sent the knowledge.
Mungu tayari alikuwa ameshaachilia ufahamu.
Listen to me. The first day you prayed about your land,
Nisikize. Siku ya kwanza ulipoombea shamba lako,
the first day you prayed about your house, God already released it.
siku ya kwanza ulipoombea nyumba yako, Mungu tayari alishaachilia.
There are some things if you pray right now, God is just waiting for you to persist in prayer and fasting.
Kuna vitu vingine ukiombea sahihi, Mungu anangoja tu uombe na kufunga.
The Bible says, as Daniel continued to pray and fast
Biblia inasema Danieli alipoendelea kufunga na kuomba
until on the 21st day, the Bible says an angel of the Lord was sent from heaven to come and fight the strong man, so that the strong man can release what belongs to Daniel.
mpaka siku ya tarehe 21, Biblia inasema malaika wa Mungu alitumwa toka mbinguni ili akuje apigane mwenye nguvu, ili kwa mwenye nguvu aachilie kile ambacho kinafaa Danieli.
Praise the name of the Lord.
Amen.
There are things in this air.
Kuna vitu katika ulimwengu wa kiroho.
Listen to me. When you look up, if you're very spiritual, you just don't see air.
Ukiangalia juu, kama wewe ni mtu wa kiroho hautaona tu.
There are things there.
Kuna vitu mahali pale.
If God allows them to rain,
Mungu akiachilia tu
this whole earth will be filled.
ulimwengu huu wote itajaa.
There are things up here.
Kuna vitu hapa juu bwana.
And every time you pray, God releases that answer.
Na kila wakati unapoomba, Bwana anaachilia maombi.
He is just waiting for you to engage the gear of prayer and fasting.
Lazima anangoja. Anangoja tu funge na kuomba.
When the gear of fasting is engaged, the things that have been withheld, they begin to be released.
Achilia hiyo maombi. Vitu ambavyo vimeshikiliwa vitaachiliwa sasa.
I pray for somebody this afternoon.
Naombea mtu mahali hapo mchana.
Whatever has been withheld in your life, I pray for you.
Chochote ambacho ameshika maisha yako, nakuombea wacha ziwachiliwe sasa.
Let them begin to be released. Praise the name of the Lord.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Sometimes, I told you the devil is looking for your heel
Wakati mwingine mwambie Ibilisi anatafuta mguu wako
to slow your motion.
kupunguza mbio zako.
To slow your motion.
Punguza mbio zako.
To slow your motion.
Punguza mbio zako.
But I pray for you.
Lakini nakuombea.
I pray for you.
Nakuombea.
Whatever you prayed for, it is being released in the name of Jesus.
Chochote ambacho umeombea inaachiliwa sasa kwa jina la Yesu.
Lift up your right hand.
Inua mkono wako kuume.
There are things that you prayed for.
Kuna vitu uliombea.
As a man of God, I declare in the next 3 days, let them begin to manifest.
Kama mtumishi wa Mungu, ninatangaza siku 3 wacha zianze kutukia.
Let them begin to manifest.